Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Aya marauma kũrĩa kũnene ũguo makaigua mũgambo wa Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ a tũtangĩnyita riboti ĩyo. Kwa hivyo siku ya leo, my deaconess, ningependa unipatie ka kitu nimekuja nayo kwa sababu ya kuappreciate kijana wa mzee huyu anaitwa Kimani. Anabeba baba yake asikose kanisa, anabeba mama yake asikose kanisa. Hebu brother zake wakuje hapa, anawabeba wasikose kanisa. Na mjue kutoka huko kuwalete kufanya hiyo transport, na yeye ni mmoja wetu pia. Ni leo si kumuona yeye amekuwa wapi huyo kijana mwingine? Kuja na mwingine hawa vijana walikuwa wameamua waje watukaishie hapa, lakini kwa sababu ile iliingia haijaepukika. Ni mnaona andũ acio ako wapi huyo kijana? Ama ameenda? Yule mkubwa, kijana yule mkubwa mwingine wanatoshana na huyu, ameenda, hakuna shida. Sasa nataka tupigie baba Kiarie makofi haya anapopokea Kinuthia. Umelala tu. Hii ni kwa sababu ya huyo kijana wako. Haoni mafuta ya bidii kulete baba katika madhabahu ya Bwana. Ndoto zake zinaruka wakati anabebana na hiyo mzigo yote. Kuna roho na ile nguo zake zinararuka akikazana kuleta hao watu wa kanisa, jamii nzima katika nyumba ya Bwana. Tuwapigie makofi mazuri. Sio ubebee hivyo. Na usikose kanisa kwa sababu kijana amejitolea kabisa katika jina la Yesu. Ũmũtwarĩre ũmwĩre ũrĩa kuma kĩgongona kĩrĩa arehaga maĩ na mĩtũngi. Nilimuona nikashangaa na hajipishagi. Ngai akũrathime kijana wetu, kwa sababu nyinyi mliamua niletee kitu, niletee kitu. Ah, magũragwo mbea onaku nguo hiyo ikiraruka unavaa hii ndio unaweza kuja kanisa. Pokea katika jina la Yesu. Hebu pokea huyo mwingine mnabebwa naye na huyo mwingine mnabebwa na yeye, ikiraruka mnavaa, itakabla iraruke mnavaa. Mnajua ni za madhabahu, ni kutoka mbali. Pokea hiyo na mzee wewe. Reke tuone mzee wĩra na anake. Wamejikaza kabisa na kuchota maji kuwekelea kwa bidii inakuja mpaka hapa. Bwana wabariki na mzidi kufanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Wa vijana wetu ninajua nimewa appreciate mara nyingi. Githĩ tiguo ni? Vijana nimewa appreciate siku nyingi na najua mnafurahia kila mmoja, si ndivyo? Mnatokana na kitu kwa ofisi kila wakati. Nataka kuchukua nafasi hii ili tuende katika neno letu la siku ya leo. Nasema ya kwamba ujumbe wetu wa siku ya leo unasema ya kwamba kubali Mungu wako ajulikane. Bwana apewe sifa. Mungu unayemwabudu ukubali aonekane, ajulikane, ajulikane kiasi Mungu wako atafuatwa na wengine. Sijui kama tunaelewana. Mungu wako unayemwabudu, kuna mtu ataona asikie ya kwamba nĩngwenda Ngai wa nyina wa Steve. Ũyũ ũtatũmaga age gũthiĩ kanitha, ũyũ ũtũmaga arute karia ta gaka arehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngwenda kũmenya.
Abednego. Hao watu waliweza kufanya Mungu wao akajulikana na akatambulika ni Mungu wa aina gani. Naye katika huo Mungu wao akafanya hata mfalme akakubali katika hiyo ulimwengu wa siku huo watamwabudu Mungu wa Danieli. Bwana apewe sifa. Katika Danieli 3:16 na 18, lakini ukienda uisome yote, lakini tutagusia tu maneno verses kadhaa nne tu peke yake.
Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, ewe Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, ee mfalme. 18. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, ee mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Endelea. Nimefikisha 18.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii hadithi ya ndugu yetu Danieli, hakika mnajua vile mfalme wakati mmoja walitoa amri ya kwamba kutoka wakati huu ya kwamba kuna miungu waliiweka na ili ikainamiwa ama ikaabudiwa, na wakaweka sheria, yeyote hataiabudu ile sanamu atawekwa katika shimo la moto ya simba. Lakini Danieli, Meshaki na Abednego waliomtambua Mungu wao walisikia, wakasikia hiyo amri, lakini wao wakasema hata kama ni Kenya yote, hata kama ni wapi watakao mwabudu miungu zingine, sisi hatutamwabudu huyo Mungu, sisi hatutamwabudu Mungu miungu mgeni. Tunajua Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, na kwa hivyo sisi hatutaziinamia, sisi hatutaziabudu katika jina la Yesu. Na walipewa hata sentence ilikuwa nini? Hawakuambiwa ati mtu asikatae kuabudu. Hapana, walijua usipoiabudu consequence ilikuwa nini. Na kama mnavyojua, simba ni mnyama wa aina gani katika kula nyama. Hiyo ilikuwa kitu rahisi sana, lakini walijua ya kwamba hao hawatakubali. Wewe ni mambo ngapi umeinamia? Kwa sababu kumekuja sheria, hata wapi, hata saraudi, hata wapi, lakini umesema basi nitakubali tu, basi nitakubali tu, hata kama nimeokoka nitafanya hii kidogo, hata kama mimi nimeoshwa na damu ya Yesu, kama ni hivyo basi nitakubali tu. Bwana apewe sifa. Umekubali mambo mangapi yale hayafai? Mungu wetu aliyekuumba, Mungu wetu aliyekuokoa, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inafanya kazi ndani yako. Ni mambo mangapi umekubaliana nayo yasiyomwabudu Mungu? Ni mambo mangapi umesema ndio na ila kwamba kuna watu wana uamuzi mzuri mbele yako wakaandikika katika vitabu, ndiposa Zake za mwisho. Mungu wa Israeli amekutendea mengi mazuri na umemfahamu, bali umepitia, umejua kuna Mungu anayotenda makuu, lakini jambo moja tu limekuja likafanya umudhihaki kwa sababu ya ripoti zingine zimekuja na wewe ukakubaliana nazo. Tazama Danieli, Shadraka, Meshaki walifesi hiyo congregation, wakamwambia mfalme, sisi hatutainamia, Mungu wetu atatutetea, na hata kama hatatutetea, hata kama hatatuokoa, hatuna shida. Gwitũ kwega nĩ matu-inĩ, gwitũ kwega nĩ matu-inĩ, kwetu kuzuri ni mbinguni. Hata kama hatutaokolewa, kwetu kuzuri ni milele na milele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, kwa sababu tumeahidiwa mji mzuri. Ndũgetigĩre nĩgetha ũgwe magerio-inĩ. Gwitũ kwega nĩ matu-inĩ. Hapo ndio tunaambiwa ya kwamba hatutapata mashida tena, hatutapata vilio tena. Afadhali uachane na hiyo, utazame juu mbinguni, pahali Shadraka, Meshaki na Abednego walitazamia, wakaona ukuu wa mbinguni, wakaona urembo wa mbinguni, wakaona maisha ya milele, wakasema hapana, hii mfalme ni ya muda, hii haitakaa, hii hata kama sitaikubali kwa sababu haina mizizi, ni ya wakati tu ya kunipotosha nisifike mbinguni. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu tutakuwa wenye hekima ya kwamba tukae kama Danieli na Meshaki na Abednego, wale walisema hata kama inywe mthamaki pengine wapi huo mfalme? Hawa watu wa hapa mbele pengine waliwaambia, we tupeni nafasi, wacha tuambie mfalme yeye mwenyewe, hatutaki kutumana, wacha tu tumwambie ukweli wetu, tupewe nafasi tu asikie kutoka vinywa vyetu, asiseme ni nyinyi mlienda kutusemea wakubwa, kwa sababu walimtambua Mungu wao na pahala wanaenda. We nĩ ũtambũrĩte kũrĩa ũthiaga, nĩ ũmenyete wega bũrũri ũrĩa wetereirwo. Bwana apewe sifa. Na kama uko tayari na unaijua, usikubaliane na mambo ya kuisha, na mambo hayana muda, ni wakati mchache tu. Huo mfalme Nebukadnezaro aende akakule nzige miaka 7. Bwana apewe sifa. Na yeti ni yeye alilete sheria, ukaikubali, ukamdhihaki Mungu wako, ukamrudisha msalabani, ugicokia Yesu mũtharaba-inĩ. Oh, haleluya! Ũkĩmũcokia mũtharaba-inĩ ambwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa sheria cioka, nĩ ũndũ wa karũgano waheo, no twĩke ũũ, no tũthiĩ ũũ. Bwana apewe sifa. Tuwe watu wana imani itakayowafikisha mbinguni, kama ndugu zetu hawa waliosema ya kwamba sisi hata kama hatutaokolewa, yule Mungu tunayemjua atatuokoa, na hata kama hatatuokoa, tutaenda kwetu nyumbani tukapumzike. Mwathani arogocwo. Utakuwa na kauli ya aina hiyo. Vijana, mtakuwa na kauli ya aina hiyo, hata kama hamtaokolewa, kuna kwenu mnangojewa na hope is the best. Si hata watu wa dunia wanasema hivyo. Kwa hivyo wacha tuweke bidii, tutende mausia yake Mungu, tukataane tatu vitu hutu, tutakuja mbele zetu kutuzuilia kufika kwetu mbinguni. Bwana apewe sifa. Kama Kuna jambo liko mbele zako, pengine mambo mengi unapatana nayo, unasikia kama ni matamu, lakini hayo mambo sio mazuri kulingana na Mungu wetu. Tafadhali siku ya leo kata kauli nzuri ili watu watutambue Mungu wako ni wa aina gani, asipotee. Hata kama watu wataona umefinyiliwa na jambo fulani, hautaenda kutafuta miungu migeni. Bwana apewe sifa. Utamngoja Mungu, na hata asipokuokoa kwa wakati huu, yeye ana jawabu nzuri kuliko lile, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na naomba tusomee mstari wa 24 na 26. Hiyo tu Danieli, ili tuone vile ndugu zetu wanaendelea kusema. Hapo wamekataa na wamesema afadhali waingishwe kwa hiyo tundu la simba wakuliwe, lakini hatawahi kuinamia miungu migeni katika jina la Yesu.
Haya, Danieli 3 mstari wa 24 na kuendelea hapo. Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hawakuwa watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto? Washauri wakajibu, hakika, e mfalme. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawajafungwa wala kudhurika. Naye mtu yule wa nne akaonekana kama mwana wa miungu. 26 Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupaza sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni, njooni hapa. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto.
Amen. Bwana apewe sifa. Hata hiyo unaona ya kwamba hata yule mfalme alikuwa ameweka ile sheria, ile wewe umeogopa, ile wewe umekubali, umekubaliana nayo, hata na yeye ameshangaa. Ni Mungu wa Danieli na Meshaki na Abednego, ati aliharakisha kuangalia, akasinaona watu wanne pale na walikuwa watatu. Si umetumia malaika, dada yangu, ndugu yangu, anaona watu wanne, malaika tayari ametumwa kwa sababu yako. Ukikaa vizuri, uwe na uamuzi mzuri, malaika kila dakika ako standby. Wakati wanasema watakuweka katika shimo la tundu la simba, malaika anatumwa pamoja na wewe, na ili anaweza kukuokoa katika jina la Yesu. Mfalme akaharakisha akasema ya kwamba, hata neno linasema akashangaa, kwa sababu gani? Anaona watu wanne na walikuwa watu watatu. Bwana apewe sifa. Imagine wewe na malaika saba wamekuzunguka, hata sio mmoja utatumiwa, kwa sababu hakika ukimtambua Mungu wako wote watakukaa saidi hii na hii na hii. Yeyote anayekuja anaongewa pale, hata kukaribia. Bwana apewe sifa. Mfalme hakukaribia kwa sababu wale watu walitumia malaika, akaona watu wanne akashangaa. Bwana apewe sifa. Mpaka akawaambia watoke, wakatoka, akaona ni wale wadhani ya roho ati watangoja uishe, watatazamia wewe na familia yako, haitakuwa na watu wanajulikana hata wanafanya nini. Familia yako ama watoto wako wataangalia waone ni kuisha kunaisha, wataona hata hawezi kupinduka kwa sababu nyinyi ni kitu bure. Lakini katika hiyo hali wadhani ya roho hawatajua kulitumia malaika, Sifa. Ni kwa sababu wewe ulitumiwa malaika. Shikilia Mungu wako, ni kwa sababu atazidi kukuokoa, atazidi kukutenda mema katika jina la Yesu. Hatakuacha hata ukipitia dada wetu kile kinakushusha moyo, malaika ametumwa na utafifia tena katika jina la Yesu, kwa sababu wewe umeamua kumtumikia Mungu wako. Sikia ya kwamba utaamua vizuri katika kila mtu, ili ajulikane Mungu wako ni wa aina gani, kwa sababu mtu atangojea uishe, lakini atakuta ni wakati unanawiri vizuri.
Amen.
Ndiũrĩre Jehova rũhĩ na nĩ mwega wa Ngai ũyũ, Ngai ũyũ wa kĩroho nĩngwendete. Niĩ Ngai ũyũ wa kĩroho nĩngwendete. Oi nĩngwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ndĩramũgooca nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgooca nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũgooca nĩkũmwenda. Oi nĩngwendete Mwathani na ngoro yakwa. Era nĩkĩo ngũmũtũrĩra kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda. Oi nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩkũmwenda. Nĩngwendete Mwathani na ngoro yakwa. Rekei twende Ngai ũyũ. Wacheni tumpende huyu Mungu. Wacha tuzingatie kumpenda huyu Mungu aliyekuwa na Danieli na Meshaki na Abednego, ya kwamba hata kama wako katika shimo tundu la simba, hakika Mungu alipitia huko na akawaokoa. Hata na wewe mahali utakapokuwa ama mahala ulipo, natangaza Mungu wa Danieli. Waliye mfalme alisema ya kwamba kutoka leo tũgoce Ngai wa Danieli.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha Mungu wetu ajulikane. Mungu wa AGD ajulikane.
Amen.
Ni Mungu ana masikio, ni Mungu ana macho, ni Mungu ana gicoka, ni Mungu anaweza tena yale mwanadamu hawezi fikiria.
Ndio. Yes. Oh yes. Yes. Ah.
Katika jina la Yesu, wacheni tuendane na Roho wa Mungu na ili atuokoe katika mashimo mengi tumewekwa.
Ah, ah, ah. Yes.
Haleluya. Marima maingĩ tũikĩtio nĩ ũrĩa mũũru agĩtwĩciria maũndũ moru, no ndĩragoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ tũhonoketio na to tũgũthiĩ na mbere na kũhonokio nĩ tondũ we nĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mfalme akasema ya kwamba Mungu wa Danieli kutoka leo niwe ũkũgocwo, Ngai waku ũrĩa ũrĩgocaga. Oh, haleluya! Huyo Mungu utakayemwabudu ukimaanisha na kumtumikia, hata kuokoa kiasi, watu watatambua afadhali Mungu wa Mama Chana. Kutoka siku hiyo nimesikia ushuhuda wako na nikafurahia. Tupigie huyo Bwana makofi mazuri. Niliwatangazia tukiwa huko, Mama Chana simama. Niliwatangazia tukiwa huko, ile kanisa iko pale. Najua wengi ni wageni hawajui tulikuwa pale. Tuimbe
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
ya Yesu husafisha na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, nguvu za
na nguvu. Imba hiyo pambio, mwenye anataka maombi anaweza kukimbia kwa madhabahu.
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Yote ameingia zimeshindwa. Ah,
Asifiwe